عبده ورسوله. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Ziada rehma na amani zimuendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa wale watakaofuata mwendo wake Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa uhaki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba pia nikishahidilia ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, kwanza nizitoe shukurani za dhati kwa sote ambao tumekusanyika kwa wakati huu. Pia nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe thawabu ya kile tunachokifanya kwa sasa, kwa sababu ndugu zangu, jambo hili tunalolifanya, wako mamilioni ya watu na wako na muda, lakini na walisikia habari hizi wala hawakulipa maanani, wakati ambapo leo sasa tumshukuru Allah. Waislamu, ona neema ya Allah, Allahu Akbar, ona neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Allah akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jamani, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu, mazuri ya Mwenyezi Mungu, hamtaweza. Ona leo mtu hivi tunazungumza, kuna mwenye yuko kitandani unapata dawa, kuna mwenye umekaa barazani kwako unapata dawa, na mwingine huenda uko kazini kwako unapata dawa. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yapasa sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kuwasahau pia kuzitoa shukurani na kuwaombea dua ndugu zetu ambao ala rasihim Sheikh Juma Merule. Wallahi Mungu awalipe kila la kheri kwa kile ambacho nilichokifikiria, jambo kama vile hili la kuweza Waislamu tunakasa tunapeana mafunzo. Leo niko Burundi, mwingine uko Holande, mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Ufaransa. Wallahi kila mtu anapata faida. Niseme kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili akulipeni kila la kheri, wewe na wale wanaokuunga mkono juu ya hilo, bila kuwasahau wale ndugu zetu ambao hivi sasa tuko nao na wenyewe kadhalika. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Waislamu, ili nieleweke darasa langu ambalo nitakalokuja kuzungumzia ni kama vile leo nakuja kupanua zaidi yale ambayo niliyotangulia kuyazungumza, inshallah, ili mlolongo mwingine utakuja baadaye, lakini leo napanua zaidi kwa sababu yale niliyozungumza siku zilizopita mengi nilikwenda ninapita pita, kama vile mfano jambo la uwali nililizungumzia kwa haraka haraka, sikulipanua zaidi. Kadhalika kuna jambo pia kadhalika la mahari tuliliongelea, kadhalika kuna jambo ambalo ni la ushahidi tuliliongelea, ni jambo ambalo hatukulipanua zaidi. Leo nataka nilipanue zaidi, maanake nizungumzie mengi ambayo sikuyazungumzia katika zile siku, ili maudhui yetu kwa leo iwe imekamilika, na Allah akipenda insha Allah tutakuja kuongelea maudhui nyingine ambayo inayokwenda mbele. Katika darasa letu tulianza tukaongea nguzo za ndoa. Nguzo za ndoa tukasema ni tatu. Maana yake ni kupatikana kwa mke na mume, kwa mwanamume na mwanamke ambao wanaotaka kuoana, ambao bimaana hawana viziwizi vinavyokuja kuwazuia kuoana. Kwa haraka haraka tukazungumzia viziwizi ni vitu gani. Unakutana umempenda mwanamke kumbe hajapewagwa talaka. Unakutana umempenda mwanamke kumbe akingaliki eda. Unakutana umempenda mwanamke kumbe ule mwanamke ni ndugu ya mke wako. Almuhimu tuliyaongea kwa kirefu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, al-ijab, ni lile neno la mtu kukubali, akasema nimekubali kumuoa fulani. Al-ijab, nimekubali. Alafu jambo la na ni nguzo ya tatu ni al-qabul. Subhanallah, al-ijab kwanza, ni nguzo ya pili ni al-ijab. Al-ijab ni lile neno ambalo linatoka kwenye mdomo wa yule ambaye anayekuja kumuoza mwenye kuoa ambaye ni wali. Lile neno linatoka kwake kwamba mimi Bwana Bizimana ZUBERI nimekuoza binti yangu Sumaiya kwa mahari fulani, itajwe. Na kuna upande wa mahari mtakuja kusikia. Alhamdulillah, leo darasa la leo litatufidisha mambo mengi sana ambayo tutakuja kufaidika kwa kweli, alhamdulillah. Kwa lile neno ambalo analitamka mtu kwamba nimekuoza binti yangu, hilo neno ndio nguzo ya pili. Ama nguzo ya tatu ni alqabul, bila ule mwenye kuoa akukubali kwamba nimekubali kumuoa. Tukazungumzia mpaka kwamba bubu anaweza akakubaliaje na hajui kusema. Tukasema anaweza akaulizwa kwa kuandikiwa naye akakubali kwa kuandika, au akaonyeshwa ishara naye akakubali kwa ishara. Kadhalika zote ni aina za kukubali. Hizo ni nguzo. Ama sharti tukasema pia ni nne. Sharti bimaana ni kupatikana kwa mke na mume, bimaana yule ambaye anataka kuolewa tuhakikishe yupo, sawa we Ulaya, sawa we Marekani, sawa we Afrika, lakini yupo. Na mume anayetaka kuoa tuhakikishe wote wapo. Kisha jambo la pili, ridha kul min zawjain. Sharti ya pili ni kuridhika kwa kila mwenye, bimaana kuridhika kwa muoaji na muolewaji. Sharti ya tatu ni kuhakikisha anayekuja kumuoza huyu mwanamke ni walii wake. Hapa ndipo penye nitabobea zaidi insha Allah. Kuhakikisha anayekuja kumuoza mwanamke ni walii wake. Ni kuonyesha jinsi ndoa nyingi, wakati nilipofikia huku nyumbani Waislamu kwenye hutuba za Ijumaa na madarasa, nilipofikia kuzungumzia na kusimamia hili jambo la uwalii, wallahi wallahi, wapo watu walizirejea ndoa zao, kwa sababu kuna watu walijikutana wanaozwa hadi ya kuwa waliowaoza sio mawalii wao. Na leo tutakuja kusikia kujua sasa pia hata mwanamke ni wakati gani anajichagulia wa kumuoza. Sio n'importe qui, sio kila mwanamke anapaswa kujichagulia wa kumuoa. Mtakuja kusikia ni wakati gani mwanamke anaweza akajichagulia wa kuweza kumuoa. Kwa hiyo hiyo ndio sharti ya ngapi? Ya tatu. Sharti ya nne ni mashahidi wawili, na hili pia tutalibobea na ushahidi. Hizo ndio sharti Waislamu, ndugu zangu. Manake ni nne. Nguzo, narudia tena, nguzo ya kwanza ni kupatikana kwa muoaji na muolewaji, hawana sababu zote za kuwazuia kufanya hivyo. Nguzo ya pili ni lile neno linatoka kwa mwenyewe anaoesha kwamba mimi nimekuoza huyu. Nguzo ya tatu ni kule kukubali. Ama sharti ni kupatikana kwa muoaji na muolewaji, kuridhika kwa wote wawili, sio umoja ameridhika mwingine akuridhika. Ikitokea umoja ameridhika mwingine akuridhika, hiyo ndoa batil, kwa sababu inataka yule ambaye anayekuoa uridhike naye, umpende naye akupende, na yule ambaye unayemuoa aridhike na wewe, akupende na wewe umpende. Sio kisa eti mama yangu amenichagulia, baba yangu amenichagulia. Hakuna hicho kitu cha mama wala baba kumchagulia mtu mwanamke wa kuoa, isipokuwa mpendekezee wewe kama ni mama yake, wewe kama ni baba yake, wewe kama ni dada yake, mpendekezee kwamba tumependa umuoe fulani kwa sababu fulani ana tabia nzuri, ana dini, wazazi wake wako kadha. Huenda sifa watakazokupa za yule ambaye wanaitaka kuchagulia kumuoa zikakuridhisha, lakini hakuna hicho kitu cha mzazi kumlazimisha mtoto, kama haukuoa huyu nitakutolea razi. Acheni vitu vya hivi. Kama haukuolewa na huyu nitakutolea razi. Yaani wazazi wetu wamekuwa ni watu wa maajabu sana, mpaka kila kitu wameshajua kama ni razi, razi, razi. Yaani wazazi wetu kule tu kuonekana kama wameshakuwa ni wazazi wetu, hawajui kama wana mipaka yao, wanapenyewa, wanafikia katika sheria za Mwenyezi Mungu. Ndio pale unakutana unafikia wazazi wengine akili zao sio nzuri, wazazi wengine mambo yanaharibika nini, zile razi mnatoa zisizokuwa na msingi. Ndio ni kama vile mfano wakalokea unakapiga kwenye kibambazi kisha kana kurudilia, ndio zile razi na kutolea razi. Wengine eti kutolea razi ni kumvulia mtoto nguo. Kwa hiyo tunaingia katika darasa letu kwamba sharti ya nne ni mashahidi wawili. Hayo ndio mambo. Watu ndugu zangu wanashindwa kutofautisha sharti ni nini na nguzo ni nini. Hicho kitu kijulikane. Nguzo bi maana kwanza, nguzo ni baada ya kuwa sharti zilishakamilika ambazo ndio zinaturuhusu kuingia sasa kule kwenye nguzo. Ni kama vile mfano swala. Swala siwezi kuiswali kabla sijatawadha, siwezi kuiswali kabla wakati haujaingia, siwezi kuiswali nikiwa uchi. Hizo ndio maana ya sharti. Maanake ni kitu ambacho kabla bado hakijawepo, basi na cha kufuata hakiwezi kuwepo. Bi maana hizi sharti nne nilizozitaja, Kabla hazijakamilika hata hizi nguzo haziwezi kuwepo. Bimaana tuhakikishe tunapotaka kuoana, tuhakikishe kwamba mke na mume wapo, tuhakikishe kama wameridhiana, tuhakikishe walii wa kumuoza ule yupo, kisha tuhakikishe na mashahidi wapo. Ndio sasa tunakuja sasa kufanya hili jambo la kuweza sasa kuwaoesha, papatikane kukubali na papatikane kusema na kukubali. Kwa hiyo mpaka imefikia mtu anapozungumzia suala la mahari, mtu anachanganyikiwa, mara usikie mahari ni nguzo, mahari ni sharti. Mahari haimo nguzo wala haimo msharti, bali mahari ina kipengele chake ambacho yao ni wajibu, ni lazima. Hakuna ndoa inayoweza kusihi isiyokuwa na mahari. Ndoa inayosihi ni ndoa yenye mahari. Lakini kabla ya kuingia katika swala la mahari, acha kwanza nimalizie haya ambayo niliyoyatangulia kule mwanzo, kisha niingie katika swala la mahari ambayo ndiyo itakuwa kama mada nyeti ya darasa letu la leo. Tunazungumzia sana baada ya kupata kwamba leo acha nibobee kwenye sharti ya pili pamoja na sharti ya nne. Sharti ya pili tukasema kwamba an yaqid ala almar'ati waliyuha, bimaana yule ambaye anayo haki ya kumuoza mwanamke ni wali wake. Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama akatufunza na kusema ya kwamba la nikaha illa biwaliyin wa shahidai al-adli, sio ndoa wa Waislamu, eleweni na mjue, ndoa yoyote ambayo isiyokuwa na walii, hiyo sio ndoa, Mtume anakataa. Na mashahidi wawili wakikosekana sio ndoa. Kisha akasema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin nakahat nafsaha min ghairi idhni waliyiha fanikahuha batilun batilun batilun. Alhadithu rawahu Tirmidhi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu yoyote ambaye ataunga ndoa, atafunga ndoa pasipokuwa na idhni na ruhusa ya wali, ambapo tutakuja kumwongelea nani wali. Maanake watu wanasikiaga wali, wengine hawamjui wali ni nani. Leo unakuja kupata bahati ya kumjua nani wali. Leo unakuja kupata bahati ya kumjua wali ni nani. Maanake watu walishazoea tu kujua wali ni baba, baba, ba mdogo, kaka, basi ndio watu walishazoea na kuweka katika kichwa chao. Leo kaa mkao wa kula ili uweze kufahamu na ujue nani anastahili kuwa wali wako. Insha Allah, ili ndio lenye ambalo nataka nipanue zaidi, ambalo katika darasa zangu zilizopita sikuweza kulipanua. Kwa hiyo Mtume akazungumza na kusema katika hadithi ya kwanza na kuzungumzia na kusema kwamba Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, sio ndoa, hairuhusiwi ndoa isiyokuwa na nani, na wali pamoja na mashahidi wawili. Na hadithi nyingine ya Bi Aisha kama ilivyokuja kwamba Mtume anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, nakahat nafsaha, atakayejioza yeye peke yake, min ghairi idhni waliyuha, min ghairi idhni waliha, bila idhni ya walii wake, ambaye tutakuja kumzungumza wali ni nani. Mtume akasema fanikahuha batilun batilun batilun, kwamba hiyo ndoa haifai, haifai, haifai. Tunamzungumzia sasa wali ni nani, ambaye kaa mkao wa kula, ukijua kama katika hawa nitakaokuja kuwataja hapa hakuna hata mmoja aliyediriki kushirika katika ndoa yako, basi hiyo ndoa yako ni batil na inabidi uirejelee, na insha Allah nitakusaidia ni namna gani unaweza kwenda kuirejea, Mungu akipenda. Dini yetu ni nyepesi. Asili jinsi sheria ilipanga mawali, namna jinsi wanavyoweza kuja kumrithi mtu, ndivyo hivyo hivyo yani walivyopangika katika suala la uwali, yani jinsi wanavyofuatana katika kurithiana Ndio jinsi hivyo hivyo wanafuatana na katika hali ya kuja kuwa mawalii. Kwa hiyo nakueleza, fata vizuri, fungua masikio yako, ujue tangu leo unataka kuolewa, ndugu yako anataka kuolewa, rafiki yako anataka kuolewa, ikionekana na kukutikana kwamba aliyekuja kuungisha hii ndoa sio walii wake, au akaja walii ambaye wakati kuna walii mwingine ambaye ana haki zaidi kuliko yule, basi hiyo sio ndoa. Sasa nifate vizuri usikie gisi mawalii wanapangana katika sheria. Ndio maana nilitaka ili nilipanue leo. Wali wa kwanza namba moja ni baba wa mtu. Baba yako wewe ndiyo walii wako ambaye anastahiki kukuoza. Bimaana haruhusiwi kuja kukuoza mwengine kinyume na baba yako. Allahumma, isipokuwa baba yako atakapokuwa ni kafiri au mshirikina. Baba yako isipokuwa atakapokuwa yeye ni kafiri au mshirikina, hapo ndipo itakuja kuonekana kwamba hiyo sio, hawezi kukuoza. Kwa hiyo namba moja ambaye anastahili kuwa walii wako ni baba yako. Shekhe, baba yangu alishaga kufa. Naam. Namba mbili anayefuata baada ya baba yako ni wasii. Nifuate vizuri. Bimaana kama baba alishaga kufa, namba mbili anakuja ni yule mtu ambaye labda baba yako wakati wa kutaka kufa aliacha wasia wake, akasema, bwana fulani, ninakuomba mimi Mungu akipenda insha Allah watoto wangu huo ukiwaoza wewe. Kwa hiyo hata awe ndugu yake gani, awe baba yake mdogo gani, hawezi kuwa na ruhusa ya kuja kumuoza kama yule jamaa aliyeacha anahusiwa na marehemu baba, ambaye ndiye atakuwa anawaoza wa binti zake, lazima ule ndio atawaoza. Huyo ndio namba mbili. Bimaana namba moja ni baba. Baba akiwa alikufa ndio anakuja mtu ambaye aliyehusiwa. Namba tatu, baba akiwa hayupo, wasia akawa hayupo, ndio anakuja babu yako kama atakuwa bado yuko hai. Babu yako ndiye anayechukua nafasi ya tatu ya kuwa walii wako wa ndoa pindi baba atakuwa alikufa pakawa hakuna wasii, alafu babu yuko hai. Babu yako ndiye anayechukua nafasi ya kuwa walii wako wa ndoa. Babu yako akiwa na yeye alikufa naye hayupo, alifariki, kama ni mama mzima ambaye ulishagawahi kujifungua mtoto ukazaa mtoto wa kiume akawa amekwisha bale, huyo mtoto wa kiume ndio anachukua nafasi ya nne, anapasha kuwa walii wako. Bimaana nataka kuwaelezeni pale, bimaana kaka yako hawezi kuwa walii wako wakati mtoto wako aliyebaleghe yupo. Kama ulishazaa mtoto, sawa awe ni wa ndoa, sawa awe sio wa ndoa, hicho kitu fanya nini ukifahamu. Leo ndio unakutana mtu ba mdogo anachukua hali ya kumuoza dada yetu, kaka yetu yuko hapo, haiwezekani. Inabidi watu wapangane hivi, niko na kuelezea. Narudia tena, baba ndio namba moja, namba mbili wasi, namba tatu ni babu, namba nne anakuja mtoto uliyezaa wewe, ndio anachukua nafasi ya nne. Kama una mtoto amekwisha balehe, anakuoza. Mimi fulani bin fulani na kuoza mama yangu, nimekubali, nimekubali. Naam. Mtu ambaye anayekuja nafasi ya tano, ambaye anayekuja nafasi ya tano ni wajukuu zako. Allahu akbar, Allahu akbar. Ili watu walielewi, wajukuu zako, watoto wa mtoto wako, kama wako hai, mtoto wako alishaga kufa, ndio wanakuja kuchukua nafasi ya tano ya kuwa walii wako. Mtu anasema, Mungu, la ilaha illallah, mjukuu wangu unaweza kuja kuwa walii wangu? Naam. Leo huko unashangaa hilo. Aliyekuwa walii wa Ummu Salama kumuoza Mtume alikuwa ni mtoto wake Abdullah ibn Salama, ndio ambaye aliyemuoza mtoto wa Ummu Salama, ndiye ambaye aliyemuoza Mtume kumpa mke. Alikuwa hilo sio la kushangaa. Ukitaka labda aje sasa mtoto wangu aje kuwa wali wangu. Aha, mtizame Mtume ambaye ni mbora wa viumbe, aliyempa mke ambaye ni Ummu Salama, alikuwa ni mtoto wa Ummu Salama, ndiye ambaye aliyempa mke baada ya kuwa baba yake alifariki na babu yake hayupo. Kwa hiyo wa kwanza ni baba, wa pili ni wasi, wa tatu ni babu, wa nne ni mtoto, wa tano ni watoto wa mtoto wako wajukuu. Hawa wakiwa wamekosekana, ndugu yangu, ndio sasa anaingia sasa kaka yako mnayechangia baba na mama, ndio anachukua nafasi ya sita. Nafasi ya sita, kaka yako mnayechangia mama ndiye anayechukua nafasi ya sita. Mnayechangia baba na mama, subhanallah. Kaka mnayechangia baba na mama, bimaana yani haruhusiwi kaka mnayechangia baba tu kukuoza wakati kaka wa baba na mama yupo. Bimaana huyu kaka wa baba na mama ndiye ana nguvu zaidi, anapasha kuwa walii wako. Kaka wa baba na mama akiwa hayupo, anayechukua nafasi ya saba ni kaka mnayechangia baba tu. Bimaana kuna watu ana kaka yake wanayechangia mama na ana kaka yake wanayechangia baba. Ule kaka yako unayechangia naye baba ndiye anayechukua nafasi ya saba. Lieleweke na lifahamike, kaka wa upande wa mama hafai kuwa wali, na akikuoza ndoa hiyo ni batil. Labda akuoze kwa idhni kutoka kwa ndugu zako, ndio inajuzu. Lakini akikuoza kwamba yeye ndio wali, kaka yako ambaye mnaichangia mama au mjomba wako, hawa watu kabisa. Hata hadithi ilikuja ikakataa ikasema kwamba kaka wa upande wa mama wala mjomba wa mtu hafai kuwa wali wa mtu. Hicho kitu mfahamu, ambapo ndoa nyingi sana hapa huku kwetu Buyenzi zimeungishwa na wajomba, ndoa batil. Labda huyu mjomba aiungishe hiyo ndoa kwa ruhusa ya ndugu wa kwao na huyo mtoto mwanamke. Tutarudi, tutakwenda mpaka tutakuja kujua wali wa mtoto ambaye hakuzaliwa katika ndoa yote, tutakwenda insha Allah. Tuendelee. Anayechukua nafasi ya nane, anayechukua nafasi ya nane baada ya kuwa tumetizama baba hayupo, wasi hayupo, babu hayupo, mjukuu mtoto hayupo, mjukuu hayupo, kaka mnayechangia baba na mama hayupo, kaka mnayechangia baba hayupo. Wanakuja sasa watoto, mnisikilize vizuri, watoto wa wakaka zako hawa ambao tuliowataja, watoto wao sasa. Tizama, baba mdogo wa Islamu, baba mdogo, tizama kwenye amewekwa mbali kabisa, mbali. Bimaana baada ya kuwa wakaka zako walikufaga, mfano kaka yako mnaichangia baba na mama, kaka yako mnaichangia baba alikufaga, lakini watoto wao wako, watoto wao wako, watoto wao ndio wanachukua nafasi ya wababa zao. Bimaana tunaanza kutazama watoto wa baba mnaichangia baba na mama, kisha tunakuja watoto mnaichangia naye baba, watoto wa ule kaka yako. Wakikosekana hawa, nafasi ya tisa sasa ndiye anakuja baba mdogo au baba mkubwa, ambaye baba mdogo au baba mkubwa wanaangaliwa kwanza, kama ni baba mdogo au baba mkubwa, ndugu wa baba yako ambaye wanaichangia baba na mama, ndio amekuja nafasi ya tisa. Nafasi ya 10 akaja baba yako mdogo au baba yako mkubwa ambaye labda anaichangia baba na mama, anaichangia baba na mzazi wako. Kisha ikaenda nasema thumma al-aqrabu fal-aqrabu, ikaenda hivyo, kisha undugu wa karibu karibu, ikafikia mpaka sehemu ambayo manake tumetafuta huyu mwanamke hana ndugu, labda aliingia katika Uislamu au ndugu zake wote walikufaga. Sheria inasemaje? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, as-sultanu waliyun, as-sultanu waliyun man la waliya lahu, rawahu Abu Daud. Akasema kwamba Mtume as-sultan, kiongozi, ndiye anapasha kuwa wali wa mwanamke ambaye amekutikana kama ana wali. Mfano ni mwanamke aliingiaga dini, ndugu zake wote sio Waislamu, wote ni makafiri. Huyu kiongozi wake ni wali wake ni kiongozi. Kama kiongozi hakuna, anaingia kadhi. Kama kadhi hakuna, unatizama kiongozi wa dini ambaye anashughulika na mambo ya dini katika karere kenu, sehemu ambayo mpo, shekhe, imamu, ndiye anayechukua nafasi hiyo, anakuoza wewe kama walii wake kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa inakuja shekhe, mtoto wa zinaa, mtoto amezaliwa kwa njia ya zina, walii wake ni nani? Huyu walii wake anaozwa, walii wake atakuwa ni yoyote ule ambaye atakayechaguliwa na mzazi wake wa kike au familia ya upande wa mzazi wa kike, ndio wanamchagulia nani ambaye atakayemuoza. Kwa hiyo wewe unaoza kwa idhni ya familia ya upande wa mtoto wa kike, ya upande wa mama wa mtoto ambaye anaolewa. Hicho kitu hata kama wewe babake ni tajiri, wewe ndio umeenda hiyo ndoa, inabidi ukae pembeni. Ambaye wanachukua madaraka hapo ni familia ya upande wa mwanamke, ndio wanayemuoza mtoto ule ambaye aliyezaliwa kwa njia ya zinaa. Hauwezi ukamuoza kama baba yake, isipokuwa kama wao ndio watakupa idhni. Sasa umuoze kwamba kwa idhni yao, na sio unamuoza we kama wali, na ukifanya hivyo hiyo ndoa ni batili. Haya shekhe, kuna wale ambao, nikirudia nyuma huku kidogo, huu mlolongo ambao nilioutaja, nikasema mfano baba yuko, lakini baba amekataa kumuoza mtoto wake wa kike, amekataa, hataki. Ewa, tunamuuliza tupe, kwa nini unakataa kumuoza? Kwa nini hautaki aolewe? Sitaki tu, sitaki tu, ule jamaa ni maskini, ule jamaa hana kitu. Akatoa sheria, akatoa yani hana kiegezo hata kimoja ambacho labda ni cha kisheria. Tunafika tunahama, tunamuacha, tunatafuta namba mbili ambaye ni babu, na babu hivyo hivyo akikataa, tunahama, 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 ndio hivyo vitakwenda mpaka ikionekana juu kuna familia zingine baba akishakataa, labda na baba mdogo akakataa, kwa sheria, kwa viegezo visoko vya kisheria, kila ukimwendea kwenye familia aka najiogopea babake alishakataa. Tunakwenda hivyo mpaka inafikia tunarudi kule kule, nini, huyu mwanamke anafika anaingia katika ile hukumu ya kuonekana kama na yeye hana wali, anaozwa na kiongozi. Nafikiri upande huo tutakuwa tumeupanua zaidi, na kile ambacho kitakachokuwa hakikueleweka we andika tu pembeni, inshallah utakapotuuliza sisi tutakufahamisha. Sasa shekhe, tutafanyaje? Kwa sababu kwa mujibu wa haya ambayo uliongea, kuna baadhi ya watu wengi tumejikuta kwamba ndoa zetu hazikufungwa kisheria, maanake hazikufungwa hivyo ulivyotuelezea. Tunafanyaje? Hizo ndoa zirudieni tena. Mtu utauliza tena, wale watoto ambao tulikuwa tumekwisha zaa kwa ile ndoa ambayo ilionekana kama vile ni batil, kwa ile ndoa ambayo ilionekana kama ni batil, tunafanyaje? Wale watoto watakuwa ni wa ndoa, kwa sababu mlifanya vitu ambavyo mlikuwa hamjui, mlifanya vitu ambavyo mlikuwa hamfahamu, isipokuwa kama mliyafanya kwa ukaidi, wale watoto watakuwa ni wazina, kwa sababu anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rufi'a an ummati al-khata'u wan-nisyani wa mastukrihu alayhi, umati wangu wamesamehewa yale mambo ambayo waliyafanya kwa kusahau na kwa kukosea. Kwa hiyo hii ndoa tena, watu wajue kama swala la kurudia ndoa basi ni likubwa, ndugu zangu, si unarudia tu kule kule. Kwa asili ya ndoa ni watu watano bana, ndoa ni watu watano, msi mnajivuruga. Ndoa ikishakamilisha watu watano, hiyo ndoa imekamilika, kwa sababu Mtume ndo aliwataja hivyo aliposema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai al-adli. Maanake sio ndoa isipokuwa ile ambayo itakayokuwa na wali sawa na mashahidi wawili. Maanake imekuwa ni watu wangapi? Watatu. Watu wakuja kuenezea watano ni muolewaji na muoaji. Jamani, watu wakienea watano, hii njoo ndoa, na njoo ndoa ya sunna. Japokuwa watu watasema eti ni ndoa ya siri, na asili ya ndoa ni hivyo hivyo, inatakiwa iwe kimya kimya, alafu baadaye ndio mtu aende akatangaze. Hicho kitu mkifahamu. Tena kuna watu ameenda kuoa babake ajui, ameenda kuoa mamake ajui. Mimi nikienda kuoa kama mamangu ajui, mtu ananibatilishia ndoa wapi na wapi? Juu nimekwenda kuoa mama ajui au baba ajui eti ndoa ni batili, nitakuwa nina makosa yangu tu. Kwa nini sikumfahamisha baba yangu? Kwa nini sikumfahamisha mama yangu? Lakini ndoa yangu ni sahihi. Hicho kitu nikifahamu. Naam, tunaingia na kuonesha ni jinsi gani unaweza ukarejesha ndoa. Mnakusanyika tu vile vile, unatafuta mashahidi. Tena mashahidi sio lazima wawe wale wale ambao walihudhuria ile ndoa ya kwanza, sio lazima.
Tutakuja kukizungumza katika masala ya ushahidi. Sio lazima wale wale waliohudhuria katika ndoa yenu ile ya kwanza ndio wale wale lazima uwatafute wale wale. Ukitaka kurudisha ndoa yako ya wewe na mume wako baada ya kusikia kuna makosa ambayo yalifanyika huko, inabidi sasa mumtafute wali ambaye anastahili kuiungisha hiyo ndoa yenu kisheria. Inabidi sasa ni wewe na mume wako kuwa hapo, mnatafuta mashahidi wawili wote wale Waislamu ambao wanauswali, sio wahuni wavuta bangi, wengine hawana yani hawana maadili, walevi. Shahidi anapaswa awe ni mwenye kuswali. Yani kwa uchache basi awe mwenye kuswali. Fuateni vizuri, sio mnachukua chukua washirikina, walevi, hawaswali, waishaka tu kwa dini, njoo uwe shahidi. Mtakuja kubisia kwenye mambo ya ushahidi. Basi waiteni pale, ni kurudia tu bana, mimi fulani bini fulani na kuoza, kama ni binti yangu, kama ni mtoto wa ndugu yangu, binaishi, ndoa inarudi kuwa ndoa. Naingia katika mambo ya ushahidi. Tukirudia katika ile hadithi ambayo Mtume amesema haiwezi kuwa ndoa ila ndoa ni ile ambayo yenye imehudhuria ina wali pamoja na mashahidi wawili waadilifu, pamoja na mashahidi wawili waadilifu. Hiyo ndiyo inaitwa ndoa. Mashahidi ni kina nani Waislamu? Shahidi anastahili awe muadilifu kwanza, awe ni mwanaume. Shahidi anastahili awe ni mwadilifu na awe ni mwanaume. Hicho kitu mfahamu. Wakati gani huyu shahidi anakuwa anakuja kutoa ushahidi wake na anahitajika awe ni nani ambaye tunataka kuja kumzungumzia pia, na shahidi uweze kumwelewa na kumfahamu. Bimaana shahidi anatakiwa kwanza, katika ndoa lazima mashahidi wawe wawili. Mbili, wawe waadilifu. Tatu, wawe ni wanaume na sio wanawake. Kwenye ushahidi wa ndoa, ushahidi wa mwanamke haijuzu, lazima wawe wanaume. Tatu, wawe wamekwisha bale. Nne, wawe ni wenye kusikia. Tano, wawe wanaweza wakasema. Hizo ndio sharti za mtu kuwa shahidi. Shahidi sio n'importe qui. Eleweni nani shahidi, narudia tena. Kwanza, wanapasha wawe wawili katika ndoa. Mbili, wawe waadilifu. Tatu, wawe ni wanaume. Uadilifu nikazungumza, basi tuzungumzie pamoja na ikhtilafu za wanavyoni, wao wanaswali. Tatu, wawe wanaume. Nne, wao walikuwa wamekusha baligh. Tano, wao ni wenye kusikia. Sita, wao wanaweza wakasema, kwa sababu wanakuja kutoa ushahidi wa kile ambacho wanakiweza. Huyo ndio shahidi. Waislamu, kuna kitu kingine nataka niwasaidieni. Unaweza kuwa labda kuna wale walipelekaga mahari, kuna wale walipelekaga mahari. Wale waliopeleka mahari walikuwa ni wazee wawili, lakini mlipofikia siku ya kutaka kuoana, maskini ya Mungu, wale wazee wawili wakawa wamekwisha fariki. Na hapo ndio kuna kujaga shida kidogo, naruanisha kosa mahali kidogo. Kwa hiyo wale wazee wawili wakawa walikufaga, mnataka kuoana, mnaanza kujifikiri, ya Allah, tunataka kuoana, wale wenye walipelekaga mahari walishaga kufa. Kwanza mfahamu, sio lazima wale waliopeleka mahari kwamba wawe wale wale ndio watakuwa mawali, hiyo sio lazima. Siku ya kuoana, hata kama kuna wenyewe waliletaga mahari kwenu, lakini mmeoana wale hawako, mna ruhusa ya kuchagua wengine wowote wale ambao mtakaowaona pale mashahidi wawili. Hiyo ruhusa mnayo katika sheria, hiyo ruhusa mnayo mkifahamu hicho kitu insha Allah. Sio lazima wale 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 mashahidi wawili. Alafu kitu kikubwa tu, wale mtakaowachagua lazima waende wakahakikishe kwa ule mwanamke kwamba je, ni ukweli ile mahari ule bwana alikuleteaga ndio hiyo, ndio hiyo ile mahari ule bwana alikuleteaga, ni ukweli ndio hiyo. Au wakazungumza na kusema na washahidishe kwamba ule mwanamke akubali, pia waoneshe kama amekubali kuolewa, ndio waje watueleze kwamba amekubali kuolewa, wale mashahidi wawili. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani Alhamdulillah nitakuwa nimepanua ya kutosha. Ningeomba tu Sheikh Juma anisaidie kujua kama ni dakika ngapi zinazobaki, kwa sababu nikiingia katika mlango wa mahari labda tufanye uwe ni mlango wa maudhui nyingine ambayo inayokuja, au tuongee tu au vipi. Lakini kwa kweli huu mlango ambao unaotaka kwenda kuingia ndani yake, mlango wa mahari, pia na wenyewe ni mpana. Sina shaka nikiuongea ninaweza nikaongea hata saa nzima, lakini naamini haya ambayo niliongea, naamini kama wasikilizaji watakuwa wako na mengi ya kutaka kuuliza, insha Allah, ili yapanuke zaidi.